Mara baada ya uchaguzi pale kwenye klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kuna hali ya sintofahamu kati ya wale ambao waliweza kushindwa kwenye uchaguzi na wale ambao waliweza kushinda kwenye uchaguzi. Kuna hali ya sintofahamu ambayo inaendelea pale Simba Sports Club. Sasa makundi haya ndiyo ambayo yanaifanya Simba ifanye vibaya kwa taimu hii, hatujui, lakini jambo hili limeweza kumfanya mwenyekiti wa zamani wa Simba Sports Club ambaye anafahamika kwa jina la Hassan Dalali kuweza kutuma ujumbe mzito kwa uongozi wa klabu hiyo chini ya Murtaza Mangungu kuweza kuyaweka pamoja makundi hayo ambayo yameweza kujitokeza wakati wa uchaguzi, sawa bwana, na kuweza kuyamaliza. Hivi karibuni Simba walifanya uchaguzi ambao uliweza kumrudisha kazini Mangungu, na inaelezwa kuwa baada ya uchaguzi huo kumekuwa na makundi mbalimbali ambayo kama hayo yatakuwa sawa, basi timu hiyo inaweza kuathirika vibaya mno. Hassan Dalali, mwenyekiti wa zamani wa Simba Sports, aliyeweza kujitolea mfano mwenyewe wakati anaingia madarakani kwamba yaliweza kujitokeza makundi 7 ambayo yalikuwa yanampinga, lakini baada ya kupata dhamana ya mwenyekiti aliitisha mkutano makao makuu ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuwajenga. Anasema binafsi baada ya uchaguzi kila kitu kiliwekwa kando, naipenda Simba, natamani ifanye makubwa, siwezi kuchochea makundi ndani ya klabu, na kama wanafanya hivyo wanafanya kwa faida ipi? Aliweza kuhoji. Japokuwa baada ya uchaguzi Mangungu alisema uchaguzi umepita, sasa tujenge Simba moja, ila ni bora angeitisha mkutano ili kuweza kujadili mambo mbalimbali ya afya kwa klabu, kwani atapata picha nzuri ya mitazamo ya watu. Aliweza kuongeza na kuweza kusema kwamba bwana wayamalize na vitu kama hivyo. Ipo hivyo, na hichi ambacho kinaendelea Simba, sakata ni refu sana, pengine ndicho ambacho kinasababisha pengine Simba isifanye vizuri sana. Subiri na kuona kama ambavyo wameshauriwa, basi kama wataweza kukifanya hichi. Binafsi naona hiyo ndio njia sahihi sana, kwa sababu malalamiko yamekuwa ni mengi sana. Of course, tuambie namna gani ambavyo unaitazama Simba hivi sasa, nini ambacho kifanyike ili kuweza kuondoa tofauti hizi, Simba iendelee kufanya vyema mbele kwa mbele. Tuambie hapo, subscribe kama bado hujafanya hivyo.